Nimjibu
Jibu kwanza hilo.
Taifa Stars ni timu ya Tanzania, kila mmoja ana deserve kucheza kwenye kulingana na performance yake. Nafikiri Aisha, kila mtu anajua kwamba ni mchezaji ambaye yuko majeruhi kwa sasa, sio? Kwa hivyo tumeliangalia hilo, lakini tuna wachezaji wengine ambao pia wana uwezo wa kucheza kama Aishi na tunawaamini na that's why tumewachagua. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na position hiyo, tujaribu kuifanyia kazi kadri ambavyo tunaweza, na nafikiri sasa hivi iko vizuri kwa wale ambao wapo. Naungana na wewe, tuna matatizo ya finishing katika kipindi cha karibuni, sio? Na hata ukitazama result zetu haziko katika average nzuri. Ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo, ni lazima tu score goals ili tupate nafasi. Kwa hivyo mimi nafikiri since tumeanza training tumejaribu kuifanyia kazi kwa kiwango kikubwa mno. That's why I'm confident kwamba tuta score goals katika mechi ya kesho. Kwa hivyo nitoe wasiwasi tu kwamba tumelifanyia kazi na kwenye training inaonekana liko workout. Tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukascore so many goals kesho. Okay, mimi nafikiri tuna nafasi ya kila mchezaji Mtanzania ambaye popote alipo deserve kucheza national team as long as performance yake iko vizuri, na wala hatujabahatisha, tumejaribu kufuatilia since baada ya kumaliza mechi na Uganda, follow up wachezaji wote ambao wanacheza nje na ndani kwa performance yao, na tuliowachagua tunaamini wanaweza kutuwakilisha na kuondosha kile ambacho tunakihitaji au kupata kile ambacho tunakihitaji kwa muda mrefu. Kwa hivyo to be honest, tuna imani nao na that's why wako kwenye national team kwa sasa.
Swali lingine?
Okay, tuna kikosi cha wachezaji 30 mpaka sasa hivi na wote wako vizuri, wanaendelea na training, isipokuwa mchezaji mmoja tunafikiri Daudi Loti ambaye amepata injury. Sisi amekuja pale bado hajaweza kutrain na sisi. Kwa hivyo the rest wako vizuri na kila mmoja anaonyesha passion, anataka kucheza. Tuna section ya mwisho ya leo ya training jioni. After that tutaweza kujua kila, lakini kila mmoja iko ngumu kwetu sisi, kila mmoja anaonyesha passion, anataka kucheza mechi ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Kwa majina anaitwa Juma Mohamed kutoka kwamba tuna wachezaji nyota kama hawa kina Himidi wanaocheza soka kwenye ligi kubwa na ambazo zina ushindani wa hali ya juu.
Okay. Of course ni mechi ambayo unahitaji kupata matokeo. There's no way. Ni mechi ambayo itafungua mlango wetu. Tumekuwa katika kipindi cha karibuni hatupati matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. That's to be honest. Nafikiri wachezaji wanaweza kwa pressure zaidi. Kwa hivyo ziko weakness ambazo tunajaribu kuzirekebisha. Moja kitu ambacho tunafikiri bado wanakuwa wanacheza katika under pressure, especially wanapocheza. Kwa hivyo tumelifanyia kazi swala hilo na naamini kwamba mentality wako vizuri na nafikiri hicho kitu kichaondoka.
Swali lingine?
Naitwa Hussein Shafi na haitakuwa sababu kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nafikiri muda unatosha. Haya mashindano yako back to back. Bado mimi nafikiri sasa hivi tuna muda mzuri tumepata kulinganisha na mechi ambayo tumecheza na Uganda ambazo ziko back to back after 3 days unacheza na mechi mengi. Hapa tumepata more than 10 days. Kwa hivyo mimi nafikiri kulingana na mashindano haya zinatosha. Na national team ni wachezaji ambao of course wako vizuri, wanakuja kwa muda mchache tunapata muunganisho. Kwa hivyo unatosha kiasi fulani.
Swali lingine?